Wewe Amadi amejua.
I wish ningemwona Magufuli.
Nipige magoti nimpongeze hadharani.
Hey! Wapi makofi kidogo kwa mgeni rasmi jamani?
Rais wa Muungano wa Jamhuri, kazi hachoki, anayepinga nani?
Hey! Sioni makofi tena.
Tunakwenda kuanza shughuli yetu rasmi. Tutachukua nafasi hii adhimu pia kuweza kumkaribisha mkurugenzi wa Okoa New Generation kwa ajili ya ufunguzi wa tamasha hili rasmi. Karibu sana mkurugenzi wa Okoa New Generation uweze kutufungulia shughuli yetu kwa siku ya leo. Studio, nafikiri uko makini kabisa kwa ajili ya kuniletea mkurugenzi wa Okoa New Generation.
Habari za mchana jamani, vijana oye! Wakina mama oye! Watu wenye ulemavu wa viungo oye! Naomba kwanza nikianza kujitambulisha. Kwa majina naitwa Neema Robert Mgendi. Ni mwanasheria katika shirika la Okoa New Generation na vile vile nasimama kama mkurugenzi mtendaji. Ndugu mgeni rasmi Bwana Colex Mwakyelu pamoja na mabaraza ya vijana, maafisa wa maendeleo ya jamii, SIDO, Arusha Miti, NMB, CRDB pamoja na wageni wengine waalikwa, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika tamasha hili la leo ambalo kama mnavyoona kauli mbiu inasema ni kutazama ubunifu, tunawatazama wajasiriamali na vile vile tunawatazama watu ambao wamejaribu kuthubutu kutengeneza viwanda vidogo. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana katika tamasha hili la leo ambalo tunakusudia kwamba kama shirika la Okoa New Generation limeweza kutekeleza miradi ya vijana katika wilaya hii ya Monduli tangia mwaka 2017, ambapo kwa hatua za mwanzoni shirika la Okoa New Generation lilidhamiria kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki katika ngazi za maamuzi. Na katika kutoa elimu hiyo, lengo kuu ilikuwa ni kuweka jamii, vijana, wananchi karibu na serikali. Na ni kwa sababu gani? Ili kuweza kuchochea maendeleo ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hatua hizo za mwanzoni, baada ya kuwa tumewajengea uwezo vijana, shirika la Okoa New Generation lilifanikiwa kutengeneza mabaraza ya vijana. Mabaraza haya ya vijana ni kwa nini Okoa New Generation iliyatengeneza na kuyaanzisha? Kutokana na sheria ya nchi na mipango ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walikusudia kuweka mabaraza ambayo itakuwa ni sehemu kwa vijana kutoa sauti zao ama kuongea na serikali. Kwa hiyo mpaka sasa mchakato wa serikali unaendelea kukamilisha kwamba kila wilaya iwe na mabaraza ya vijana ambao vijana hawa tunaamini kwamba ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tukiwa kama shirika la Okoa New Generation, juhudi yetu kama asasi ni kusaidia serikali ili Iweze kufikia mipango yetu. Hivyo basi, Monduli ni moja ya watu ambao walifanikiwa kupata hiyo elimu ya mabaraza ya vijana, na si hivyo tu, baada ya kuwapa elimu ya kuhakikisha vijana wanashiriki katika ngazi ya maamuzi, kwa sababu ilionekana kwamba vijana wengi wamekuwa na malalamiko katika jamii, juu ya serikali, na ilikuwa ni kwa sababu gani? Hawaifahamu. Kwa hiyo siku zote kama mtu humfahamu, hata kile anachokifanya huwezi kujua, hivyo inaweza ukamwongelea vizuri au vibaya. Kwa hiyo kama Okoa New Generation tulichokifanya ni kuhakikisha sasa hawa vijana ambao kwa sera ya vijana ya mwaka 2007 inamtaka kijana aweze kuwa anatambulika na aweze kuwa anachangia katika maendeleo ya ujenzi wa taifa. Na sio sera hiyo tu ya mwaka 2007, vile vile katika katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 inamtaka mwananchi yoyote ashirikiane na serikali kuhakikisha analeta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, mabaraza haya yalianzishwa, kikubwa ni kuweza kuwa na ushirikiano na serikali na wakianzia kushiriki katika ngazi za maamuzi. Na itambulike kwamba baada ya mabaraza haya kuanzishwa, walianza kuwa wanashiriki kuanzia katika vikao vya vijiji, kata na hata wilaya. Na nadhani baadaye watakuja kutoa risala fupi ya kwao, mtaweza kuifahamu. Lakini kikubwa nilikuwa najaribu kuwaelezea ili muweze kufahamu kwa nini Okoa New Generation, kwa nini tumeitwa hapa. Okoa New Generation ni wakina nani na tunafanya kitu gani na tunashirikiana na nani. Kwa hiyo huo ni utangulizi mfupi, lakini mengine jinsi shughuli inavyoendelea mtafahamu. Labda vile vile nichukue nafasi hii kuelezea kwamba shughuli ya leo imejikita hasa kuhakikisha wale vijana ambao walifanyiwa elimu ya kuweza kufahamu umuhimu wa kushiriki katika ngazi za maamuzi, baada ya kupata elimu ile, bado kama shirika la Okoa New Generation tuliona kwamba vijana hawa wengi wanakuwa hawana ajira. Kwa hiyo unampa elimu lakini akili yake muda wote unakuta, nadhani mnafahamu mtu ambaye unakuta hana ajira au anahangaika na kipato. Unaweza ukampa elimu lakini unamwita kwenye semina anakuuliza kwanza unanipa shilingi ngapi? Haulizi kwamba kwenye semina mtanitoza shilingi ngapi, yeye ndo anataka umlipe. Ingawa katika semina hizi au ukienda sehemu yote kupata elimu unatakiwa wewe ndo ulipe. Hii yote tunasema hivi nikiweka picha kwamba tulivyotoa elimu ya vijana kushiriki katika ngazi za maamuzi, tuliona bado vijana hawa wanatakiwa wawezeshwe katika swala la kiuchumi, ili basi hata hizi elimu zinazotolewa za wao kushiriki katika ngazi za maamuzi wasiwe wanauliza kwamba kwanza unatulipa shilingi ngapi. Na kutokana kwamba taratibu zetu nyingi, asasi kama asasi ikiwa inafanya kazi huwa inasaidia wale wanaofika kutoa fedha, na ile fedha huwa ni kwa ajili ya nauli. Lakini sasa wengine wanaisikia kama ni malipo. Sio malipo. Na ili niweke wazi kwa upande wa wakina mama, walemavu pamoja na vijana kwamba mnapokuwa mnaenda mnapewa nauli. Kwa hiyo baada ya hapo, kama shirika, baada ya kuona wengi wamekuwa na itikadi hiyo, tukaona kwa nini hawa watu tusiwape elimu ya ujasiriamali? Na ni kwa nini? Ili wao wakiwa wanakuja hata kupewa hizo elimu za mambo ya maendeleo au mambo ya kushiriki katika ngazi za maamuzi, wawe tayari wana kitu chao mfukoni, kiasi kwamba ile hela ya mafunzo wasione kama ndio kitega uchumi. Badala yake washirikiane na taasisi. Hata siku nyingine ifike mtu aseme nakuja hivi hivi kupata mafunzo, tena natakiwa nichangie. Kwa hiyo Okoa New Generation imetoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana wa ambao wapo katika mabaraza ya vijana ambayo yalianzishwa mwaka 2018 chini ya uangalizi wa shirika la Okoa New Generation ikishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Monduli chini ya afisa maendeleo. Kwa hivyo basi, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba Baada ya vijana hawa kupata elimu ya ujasiriamali, tumeona sasa ipo haja wasiwe vijana peke yao, kwa sababu serikali yetu ina asilimia ile ambayo tunaita 442, ambayo asilimia 4 ni kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hivyo leo tuliona ni vyema tualike na wanawake ili iwe kwao fursa ya kuweza kutangaza biashara zao, na vile vile tukaona ni vyema tuwaite hata watu wenye ulemavu wa viungo na ulemavu mbalimbali, iwe sehemu ya kwao kupaza sauti na kutazama yale mambo wanaoyafanya kama makundi maalum. Kwa hivyo hapa katika maonyesho yetu leo kuna makundi maalum matatu ambayo kwa msaada wa halmashauri ya wilaya ya Monduli wamekuwa wakiwapa mikopo ili waweze kujisaidia kiuchumi. Tukaona ni vyema tuwaalike. Na si tu hayo makundi maalum matatu ambayo nimeyasema, vile vile wakina mama hawa walemavu pamoja na vijana tumeona ipo haja ya wao kutanua masoko yao. Kwa hiyo katika kutanua masoko tumeona ni vyema sasa tuwashirikishe hata taasisi binafsi, na ndio maana leo mnaona hapa kuna NMB, kuna CRDB, kuna Arusha Meat, ingawa na yenyewe hii ni ya serikali, wanadili na mambo ya, watakuja kutambulisha wenyewe baadaye. Vile vile wadau wakuu SIDO. Jamani, nani anafahamu kama kuna herufi zinaitwa SIDO au kitu kinaitwa SIDO? Wanaofahamu naomba mnyoshe vidole. Maafisa huko jamani, hamfahamu SIDO ni nini? Kwa hiyo bila shaka nasema hivyo nikimaanisha kwamba SIDO ndio wadau wakuu unapozungumzia swala la kuinua uchumi wa taifa letu hili la Tanzania katika ujasiriamali na ubunifu. Huwezi kulikamilisha au kuliongea hilo bila kuwepo mdau maalumu ambaye ni SIDO. Hivyo leo mbele yenu hapa nasimama nikisema kwamba kwa upande wa kina mama, vijana, walemavu, hii ni fursa leo kwenu, wale waliokuwa na hamu ya kufungua viwanda, waliokuwa wanataka kufahamu zaidi kuhusu SIDO wanaweza wakajikwamua vipi. Leo SIDO wamewafata, sio nyewe mwafate, wamewafata. Kama mnavyoona kushoto kwangu, meza yao ni ile pale. Kwa hiyo ningependa wale wote waliokuwa na kiu ya maendeleo ya kupata viwanda, ujasiriamali na mambo mengine katika kukuza uchumi wa taifa hili la Tanzania, naomba leo kama umekuja bila kitu, basi usiondoke bila kitu. Kila meza uitumie ipasavyo. Vijana oye! Maafisa oye! Monduli oye! Jamani, nashukuruni sana. Kwanza tukianza katika ofisi ya mkuu wa wilaya, naomba nimtambulishe mgeni wetu rasmi ambaye ni Bwana Colex Mwakelu. Naomba usimame uwasalimie waalikwa.
Habarini za mchana. Habarini za mchana.
Salama.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwasalimia. Kwa jina naitwa Colex Mwakeru. Kwa nafasi hii nimemwakilisha mkuu wa wilaya kama mgeni rasmi wa shughuli hii. Tutakuwa pamoja, tutafika muda tutaongea zaidi. Asanteni sana.
Tunashukuru sana mgeni rasmi Mr. Colex Mwakelu. Vile vile katika hiyo meza ya mbele, upande wa kushoto kwake, naomba MC umsogezee mic ajitambulishe.
Habarini za mchana.
Nzuri.
Vijana oye!
Oe.
Akina mama je? Mko poa eh? Kwa majina naitwa Memeji Kuresoi, ni afisa vijana. Asanteni sana.
Karibu sana. Naomba tumalizie hapo na ofisi ya maendeleo ya jamii, watajitambulisha.
Wajasiriamali hoye! Vijana hoye! Naitwa Naitwa Imosaria Minja, afisa maendeleo ya jamii.
Karibu sana.
Habarini za mchana. Kwa jina naitwa Fauzia Omari, ni afisa maendeleo.
Karibu sana dada Fauzia. Naomba hao wa nyuma wanaofuata nimalizie kwa kuwatambulisha kwa ufupi kwa sababu tupo nyuma ya muda. Wanaofuata hapo nyuma ni maafisa kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Monduli. Namuona hapa kuna afisa biashara, kuna mama kutoka katika makundi ya wamama wanaowezeshwa na halmashauri ya wilaya ya Monduli, kuna afisa maendeleo ya jamii, na hapo nyuma kuna maafisa mbalimbali, maafisa wa kilimo, maafisa wa mifugo na maafisa wa uwezeshaji kwa vijana. Na kwa nyuma hapo kuna baadhi ya maafisa kutoka shirika la Okoa New Generation. Naomba kwa pamoja wote niliowataja msimame mwapungia mikono. Vile vile ningeomba kutambulisha upande wa vibanda. Kwa upande wangu wa katikati hapo nikianzia, hiyo ni meza ya inayowakilisha baadhi ya maafisa wa shirika la Okoa New Generation ambao wengi wao wamekuja kumpokea mgeni rasmi. Na meza inayofuata hapo katikati naliona baraza, moja ya mabaraza ambao Okoa New Generation ilianzisha ni baraza la Monduli mjini. Na meza inayofuata naona kuna ambapo wameweka maziwa hapo. Nisije nasema mabaraza watu hawajui. Ile meza ambayo unaona kuna kijana akasimama pale anakaeka mambo yake sawa, hiyo ni meza ya vijana wa baraza la Engutoto, kama mnavyoona bidhaa zao pale ambazo wamezitengeneza kupitia mafunzo na uwezeshaji wa shirika la Okoa New Generation wakishirikiana na ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kundi la kina mama ambalo limekuwa vile vile likisaidiwa na wilaya ya Monduli katika kupata mkopo na kuweza kujikwamua kama wakina mama kiuchumi. Wakina mama oye! Jamani, nani kama mama? Mnaona meza, yaani katika meza zote, naombeni muangalie kwa haraka haraka. Meza ya kina mama imeshiba. Hongereni sana akina mama. Meza inayofuata hapo kwa upande wangu wa kushoto, mnaona kama kuna vifungashio, kuna kijana kavaa kofia nyekundu. Hilo ni baraza la Lashaine ambao naona na wenyewe wamejaribu kuonyesha bidhaa zao ambazo wanazitengeneza ikiwa kama baraza la Lashaine linalopatikana katika wilaya hii ya Monduli Arusha. Meza inayofuata hawa ni naomba MC unisaidie kunisogezea maiki. Naona pale hawajaweka karatasi, naona wamevaa kofia nzuri, lakini nashindwa kuzipata ni kwamba wanatokea katika ofisi gani. MC, naomba
Hii hapa ndo Arusha Miti.
okay, naomba wajitambulishe wenyewe kwa ufupi tu.
Habari za mchana. Sisi ni Arusha Meat Company Limited, ni kampuni inayojihusisha na nyama na pia tunafanya shughuli za aina mbili. Ya kwanza ni uchinjaji wa mifugo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunakuwa ni wateja wazuri wa kununua kutoka kwa wale wafugaji. Lakini pia tunaongeza thamani katika mnyororo mzima wa ufugaji kwa kuzalisha mazao yatokanayo na nyama, kwa kuangalia ubora wa ile nyama inapotokea katika sehemu ya ufugaji. Lakini pia tunatengeneza bidhaa nyingine kama sausage ambazo tunakuwa tumeweza kuongeza thamani kwa yule ambaye atashindwa kutumia nyama, anaweza akatumia sausage. Karibuni sana.
Karibu. Okay, naomba hawa wadau wakubwa wakubwa ambao najua leo Monduli mmepata bahati ya kuonana nao, naomba wajitambulishe wenyewe, maanake hao wote ni wageni wametoka mjini. Naomba nikaribishe ofisi ya SIDO ijitambulishe kwa ufupi, ingawa baadaye tutawapa dakika zao za kuongea.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibuni SIDO. SIDO ndo mwanzishaji, mshauri na mwendelezaji wa bidhaa zote mlizonazo hapa. Kwa hiyo tafadhali, kuwepo kwetu hapa, usipoteze muda wala dakika, njoo ufaidi yote unayotakiwa kupata ili ukutane na neema ya fedha zako. Asante.
Karibu sana. Wanaofuata, kwa sababu kutoka kuna hotuba yao, kuna vikundi vya walemavu hapa.